The deputy party leader and the vice chair.
Mjadala wa ugawi wa rasilimali ambao unaonekana kuigawanya serikali ukiendelea, sasa kinara wa Azimio Raila Odinga ameingilia kati mjadala huo na kuunga mkono mfumo wa ugawi wa rasilimali kulingana na idadi ya watu almaarufu One man One vote One shilling.
And that's why we're saying, we talk, you agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling. I agree totally with this.
Odinga akizungumza alipopokea ripoti ya mkutano wa Limuru 3 alisema kuwa ugawi huu utakuwa wa haki kwa Wakenya wote.
Somehow this thing has been misrepresented as if it is discriminating against other parts of our country. Nothing could be further from the truth. It is not a question of discrimination. We want to ensure that each and every Kenyan gets a fair share of resources created by our sweat. This is what it is. It cannot be right that some children should get more money as bursary than other children in other parts of the country. And I think this is a conversation which, if we have it openly, in a open dialogue, we'll be able to convince majority of our people that this is the right way to go.
Odinga aidha akiashiria kuwa huenda akafanya kazi na naibu wa rais Rigathi Gachagua katika kutimiza ndoto hii, akisema kuwa yuko tayari kufanya kazi na kiongozi yoyote kwa manufaa ya Mkenya wa kawaida.
I'm working with everybody in this country, nobody specifically. Deputy President Gachagua is a member of the government. And as you know, yesterday, the government pledged that they are going to support my bid for AU. And I said, Hewala. I thank them. So he is seen the light. He's a soul who has now become a Paul.
Odinga aidha alisuta serikali kwa nyongeza ya ushuru inayotendeka kila kuchao, akisema kuwa Wakenya wanaumia na hivyo serikali inapaswa kuwajali Wakenya wa kawaida.
I know that Kenyans are hurting seriously currently, and the proposals which are contained in finance bill are going to add a lot of burden on the people of Kenya.
Viongozi waliowasilisha ripoti ya Limuru 3 wakisema kuwa wanaunga mkono ugawi huo wa rasilimali.
That the mantra of one man, one vote, one shilling is a thing that we are not going to relent pushing, not because it benefits people in the mountain, that's far from it. It actually benefits every other person in this country.
One person, one shilling, one vote. The answer to it is to implement devolution fully.
Aidha, Odinga aliwasihi Wakenya kuungana pamoja kwa manufaa ya maendeleo. Dennis Mwendo wa Undugu TV.